Nawakaribisha nyote wanaotutazama kupitia TV, wanaotutazama kupitia mtandao wa Facebook, nawakaribisha kama kiongozi wa nchi si Mathare, tunawapenda. Naweza ukashare ujumbe kwa wengine ili wapate kufikiwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko yetu inatoka katika kitabu kile kitabu cha Isaia sura ya 55. Bwana Yesu asifiwe. Isaia 55 mstari, wacha tuanzie ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema, mtafute Bwana, mtafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, atamrejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wetu ama kichwa cha neno letu kinasema ya kwamba kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Ama seeking the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unapokaa katika maisha ya mtu wa kawaida na mtu ambaye ameokoka, ni vema upate kujua unamhitaji Mungu katika njia zako, unamhitaji Mungu katika nyumba yako, unamhitaji Mungu katika mipango yako, unamhitaji Mungu katika ndoa yako. Chochote unachokipanga na chochote unachokianzisha bila Mungu itakuwa ngumu kwako kukikamilisha. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ningependa upate kufahamu ya kwamba ni vizuri kumtafuta huyu Mungu na ni vizuri kutembea na huyu Mungu ili akapate kuachilia baraka zake wakati wake unapofika. Bwana asifiwe sana. Na mahali tumesoma maandiko yanatuambia ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Ina maana ya kwamba kuna time unaweza ukamtafuta na asipatikane katika maisha yako. Kuna masaa unaweza kwenda kumtafuta na iwe ni ngumu kumpata. Haleluya. Maana yeye kuna masaa ambayo hutembelea watu wake. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati na majira ambao hutembelea watu wake. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri kinatuambia ya kwamba there's time and a season ziko katika huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kila kitu alikipanga ili kikatimie kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. So kuna mambo hata ukikaa ukiitana jinsi gani ama ufanye namna gani, itakuwa ngumu kupatikana katika maisha yako, ni sababu ya hiyo masaa haijafika hicho unahitaji, hiyo wakati wa hicho unahitaji akijafika. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukakimbia ndio, lakini itakuwa ngumu kukifikia ama kufikia ile lengo ulikuwa unahitaji Mungu akupeleke. Lakini wakati unapomtafuta, wakati anapopatikana kwako, atakuelekeza, atatembea pamoja na wewe, atafanya njia mahali hakuna njia. Wana wa Israeli wakawa katika hali ya kutembea na Mungu, wakawa wanalalamika ni sababu hawajui ya kwamba yule Mungu amewatoa Misri, huyo huyo Mungu ndiye anaandamana pamoja nao, huyo Mungu ndiye anaenenda na wao. Wamefika bahari ya Shamu, wanaona kuisha kwao, wanafika bahari ya Shamu, wanaona mwisho wao. Lakini wakati walipokuwa wanamulilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, waambie sio wakati wa kulia, bali ni wakati wa kuendelea mbele. Haleluya! Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kwenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unapotembea katika season, haleluya. Mimi ananiongea nitapita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati Mungu.
Kitabu cha Ayubu. Bwana asifiwe sana. Sasa msomaji wangu simuone Biblia. Leta mimi nijiendeshe, ndio. Kitabu cha Ayubu sura ya 22. Acha twende 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 8. Ukifika utanisomea.
Kitabu cha Ayubu
23.
3 ule mstari wa 8 unasema, tazama naenda mbele wala hayupo, narudi nyuma lakini siwezi kumwona.
Aya.
Na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumwona.
Ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama naenda mbele siwezi kumwona. Aha. Naenda nyuma siwezi kumuona. Haleluya. Kumbe Ayubu anajua mahali Mungu anafanyianga kazi. Nikaenda hata kazini mwake
Simpati.
sikumpata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu mtu wa Mungu, ilifika kipindi na masaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya kupendwa na Mungu. Haleluya. Mambo magumu, mambo mapito yasiyowezekana kwa wanadamu. Haleluya. Maana kuna mazito unaweza ukaona useme ya kwamba hii haijatokana na Mungu, hii Mungu hayuko pamoja na mimi. Haleluya. Maandiko inasema siku moja kukawa na kikao. Haleluya, pale mbinguni. Na wakati kulipokuwa kikao, Mungu na wana wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni Ayubu 2, siongei vya kwangu. Bwana asifiwe sana. Shetani naye akajihudhurisha katika ule mkutano. Vikao za mbingu Mungu ameitana ili akaongea na watoto wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, for your information, hii maneno ya kukaa ukikimbizana na shetani badala ya kutafuta Mungu, huyo ni mtoto wa Mungu. For your information, sawa? Sasa uniambie kama ni mtoto wa Mungu, utawezana naye? Sitafute Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. So shetani akajihudhurisha katika mkutano. Alipofika katika mkutano, maandiko inatuambia Mungu akamuuliza, umemuona yule mtumishi wangu anaitwa Ayubu, mtu mkamilifu? Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anafika mahali anajisifia na wewe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, lazima unapoyafanya ama kuifanya hii kazi ya Mungu, ujue ya kwamba mbingu inakutazamia, mbingu inakuangalia. Wakati uliokoka, maandiko inasema Yeremia, Bwana asifiwe sana, Mungu akamwambia, kabla uwemo katika tumbo ya mama yako nalikujua, kabla uzaliwe katika hii dunia na nikuanointi ni kwa ajili ya watu wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, haukuja hii dunia pasipo na sababu. Uliletwa katika hii dunia ukiwa na mission ya Mungu. Haleluya. Hata kwako kuzaliwa na kuolewa, ndoa zingine unazoolewa, huo unaolewa pale pakiwa na mission ya Mungu. Usidhaniange ya kwamba kila kitu ni kawaida. Hata kujichukua mtu wa kawaida, kuingia malango ingine, hata mahali unapofanya kazi, Mungu anaweza kuwa alikuwa na sababu na wewe. Mungu alikuwa na mpango ili akapate kukutumia ile biashara ya ule mtu, kukajulikane kunaye Mungu. So ukaajiriwa mahali pale ili ukanene neno la Mungu pale, na wale watu wakapate kubarikiwa. Unaweza ukaolewa pale sababu kuna roho imekuwa ikiitesa hiyo jamii, kuna Roho imekuwa ikitesa hiyo maeneo, ili ukalete wokovu mahali pale. Unaweza pia ukaoa, sijui ni kuoa ama ni kuolewa, lakini kuna kitu itafanyika tu, na hizo mbili zinazofanyika itakuwa ni mipango ya Mungu ili jina lake likajulikane na ukombozi wake ukapatikane mahali pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Unapotembea, mtu wa Mungu, usitembeange tu kama mtu wa kawaida, tembea na ujasiri, ukijua ya kwamba you are anointed, ukijua ya kwamba Mungu wako pamoja na wewe, ili akapate kuitiisha taifa, ili akapate kuikomboa taifa. Unapoingia katika biashara, unajua ya kwamba mahali hapa kuna mtu atakombolewa. Kwa hivyo unafaa uangalie sana kile unafanya mahali pale. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni kwa ufalme. Bwana asifiwe sana. Juzi tuko pale tu kazini kwetu. Bwana asifiwe sana. Na msichana mmoja alikuwa anauza matunda. Bwana asifiwe sana. Akapita tu. Wakati alipita, mzee mmoja akasema, na huyu hakosi kuwa ni mke wa mtu, na kama sio mke wa mtu ni mtu anayemwogopa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini vile amevaa? Si tumezoea wale wengine vile wanapitanga wakiwa wamevaa. Si tumezoea wale wengine vile wanatusianga wakiwa wamevaa. Kwa hivyo huyo mtu ako katika ile biashara wengine wanafanya, lakini kuna utofauti umeonekana. Haleluya! Ukiwa katika biashara zako za kila siku, mtu wa Mungu, ningependa huu unajiuliza, kuna utofauti wangu na wale wako hapa? Kuna utofauti wangu na wale watu wengine? Haleluya! Sio lazima uwe ni mtu wa kiburi, sio lazima uwe ni mtu wa kujionyesha kwa watu, lakini watu wanapokuangalia waone utofauti wako. Bwana asifiwe sana. Na wanapoona ule utofauti, umesikia huyo amesema kama sio kuwa ni mume wa mke wa mtu ameokoka, anamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Hao wengine hawamjui Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanaweza tembea kweli wakiwa hawajui Mungu, lakini kuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo umtafute huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndipo huyu Mungu apatikane kwako, lazima utofauti uonekane. Bwana asifiwe sana. Ayubu hakutajwa pale mbinguni kwa kuwa alikuwa Bwana asifiwe sana, mhubiri mkubwa. Hatajwi kuwa ni mwimbaji mkubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini anatajwa kuwa ni mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Ikiingia kipindi ya masaa ya kanisa anayaangalia, ikiingia masaa ya ibada anajua kumfanyia Mungu ibada, sio mtu wa kuvimiwa. Bwana asifiwe sana. Yaani ni mtu ako na malengo na maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kuwa na lengo na maisha yako unapomtumikia huyu Yesu na unapomuhitaji ili akapatikane kwa masaa yake. Bwana asifiwe sana. Ili unapomuita anaitika. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe kuna kitu mbingu inaweza ikajivunia kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikwambia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingekuwa ni kuenda kama mtu wa kawaida, Bwana asifiwe sana, hata huyu mtumishi wa Mungu hatungekutana, sababu ningeenda kanisa kitambo na sijui ningeangukia wapi, lakini ni sababu ya kupenda wakati wa Mungu na nione akifanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio watu ni waone wakifanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana leo kuna watu wengi wanaongozwa na watu. Bwana asifiwe sana. Sana tukiwa kesha tukajua ya kwamba lazima Uzia afe ili Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Atakufa namna gani? Bwana asifiwe sana. Yaani kulikuwa na viongozi wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Wananiambia mtume umeiva. Haleluya. Tunasikia vile unaomba uko sawa.
Kama ni pesa huna, tutakufungulia kanisa na tuilipe. Lakini hiyo ni sauti ya Mungu kweli? Hiyo ni ya watu. Bwana asifiwe sana. Nikakosa kuandamana na wao, wakaenda zao, wakasema huyu jamaa ni mjinga, ananga akili. Bwana asifiwe sana. Anatumika mpaka asekee hapo. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ilikuwa mission ya Mungu nisekee pale, kwani niko na shida gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata leo niko hapa. Bwana asifiwe sana. Na sijui kesho nitakuwa nikimtumikia Mungu wapi. Bwana asifiwe sana. Nakwambia kulingana na ile dalili naona niko na sasa Mungu ananipeleka pande hiyo ya Kisumu nikafungue kanisa huko. Nasikia ni kama roho anaongea hivi. Asifiwe sana. Utanisaidia kuomba hiyo maombi sababu ni wengi niko nao pande hiyo. Bwana asifiwe sana. Na hawezi fika huko wako Kisumu. Nilienda tu siku moja nikiwa naenda mazishi huko. Bwana asifiwe sana. Nikapata waumini wengi huko kuliko wale wako Nairobi. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha nisiende saa hii sababu waumini wako. Bwana asifiwe. Wacha ningojee wakati wa Mungu. Haleluya. Na kuambia hivi, wakati wa Mungu ni wakati hauoni mtu mbele. Bwana asifiwe sana. So haya ndio ninakwambia sitaenda saa hii sababu hao waumini wako huko. Lakini wakati wa Mungu ukifika, sina budi kuelekea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana itakuwa ni wito na itakuwa ni mipango ya Mungu, na yeye mwenyewe ataniongelesha. Lakini mtu wa Mungu, ile siku itafika mahali uambiwe na mtu tufanye. Bwana asifiwe sana. Na unapoangalia wingi, Bwana asifiwe. Nimekuambia wale walikuwa viongozi wa kanisa na nini, na mimi nilikuwa mdogo wa pasa. Bwana asifiwe sana. So unaweza ukaangalia ni kama mahali Kenya imefika saa hii. Ishara si. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara za wakati wa Mungu umefika. Bwana asifiwe sana. Lazima zionekane. Niko hapa na ishara za Mungu ni hizi unaona. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia sikufanya harambee ya kununua vyombo na vyombo sikuenda kuchukua loni kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa ile biashara ninafanya ya mkono yangu, Mungu ameitumia akafanya hizi zote. Bwana asifiwe sana. So huyo Mungu anaweza akafanya kile unahitaji, wakati ukifika anatengeneza njia. Bwana asifiwe sana. So unapomtafuta huyu Mungu, nimekuambia ya kwamba wewe mwenyewe dumisha utakatifu. Maandiko inasema mtu mbaya na aache njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni injili sio tamu hiyo, sababu saa zingine inabaki na maswali, bwana sasa kuna mahali niliona, lakini naamini ya kwamba mimi ndio maana napendanga sana tunakuwa online, ndio nikiongea nisielewe naongea na hao wako hapa, ni wale wako kwa nyumba zao wananiangalia kwa TV ni mwangani, lakini Roho wa Bwana ananisaidia kunena nisichoogopa chochote. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema ya kwamba akiwa Kenya, akikuja Kenya kuhubiri hawezi itisha fare. Bwana asifiwe sana. Maana ukiitisha fare, ukifika utahubiri ile kitu hao watu wanataka. Maana utakuwa ukijua ya kwamba wakikosa kunilipia fare ya kurudi nitakiona. Bwana asifiwe sana. So na mimi nashukuru Mungu sababu kile kitu chote nimetumia hakuna cha mwanadamu. Haleluya. Haleluya. So lazima nihubiri injili isiyo ya kubebeleza, isiyo ya kufanya kile watu wanapenda. Bwana asifiwe sana. Watu nimekuambia tunapenda sana kupokea, ambao ni kitu mzuri kupokea. Bwana asifiwe sana. Lakini wae ni kuhubirie upokee, na wewe mwenyewe umeacha njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna haja gani nifanye tu kitu inaonekana leo na kesho haina mahali itadumu? Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukaweka maji kwa kikombe ambayo haijasafishwa utegemee hiyo maji kuikunywa. Bwana asifiwe sana.
So lazima nisafishe kikombe vizuri, ndugu yangu, dada yangu. Kikombe na manapokuwa safi, najua ya kwamba nitaweka maji na nitakunywa. Bwana asifiwe sana. So naye Mungu lazima akusafishe. Bwana asifiwe sana. Anapomaliza kukusafisha, lazima hiyo wakati wa kuweka kitu ambacho kinaweza kikapewa mwingine. Bwana asifiwe sana. Mungu anapomaliza kukusafisha, haleluya, ataweka neno lake ndani yako ambao watu wengi watafaidika na hilo neno. Bwana asifiwe sana. Turudi hapo. Bwana asifiwe sana. Wacha nikupee tu hiyo mfano nihubiri nayo. Ningeenda kwa wakati huo wao. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba wanaweza kuwa wananiangalia online. Ningeenda huo wakati, ingekuwa kuna mahali watanifinya. Bwana asifiwe sana. Sababu sitakuwa na ile ujasiri wa kuongea kile Mungu ameniambia niongee, sababu kile kitu natumia, hii nyumba wamelipa, hizi vyombo wamenunua, kwa hivyo nitakuwa nikihubiri ile kitu wanapenda. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ni wakati wa Mungu umefika. Bwana asifiwe sana. Nitaenda kwa utaratibu na nitaenda polepole kwa mapenzi ya Mungu na kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nasikia hata masaa sipimiwi na mtu. Bwana asifiwe. Ni lazima ati.